Alikuwa ni kipenzi cha watu, sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo, sijui shetani gani amemsibu.
Hivi ndivyo hali ya simanzi ilivyotawala kwa ndugu jamaa na marafiki waliofika eneo la tukio, huku mdogo wa marehemu akieleza kwa uchungu mkubwa namna alivyomfahamu marehemu.
Ilikuwa ni asubuhi, mimi najiandaa niende shule, nikasikia kelele kwa sababu mama yake anaumwa, ndo nikajua amefariki. Nilipokuja hapa nyumbani, watu walikuwa hawajajaa bado, nikamkuta amejining'iniza mle jikoni. Lili tukio ni baya sana. Dadangu mimi alikuwa ni mpole, alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni kipenzi cha watu. Sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo, sijui shetani gani amemsibu.
Kwa upande wake, mume wa marehemu ambaye alimpa kibali mkewe aende nyumbani kwa wazazi wake kuuguza, anaeleza kwa uchungu mkali uliowaliza waombolezaji wote waliofika msibani hapo, huku akihoji kwa nini amejinyonga bila kuniambia kama nimemkosea. Ameniacha kwenye wakati mgumu sana, nafsi inanisuta huku imebeba maumivu yasiyoelezeka.
Leo asubuhi niko kazini, napigiwa simu. Napigiwa simu, bana njoo njoo, kuna nini? Naambia kuna nini? Nampigiwa tu simu, bana njoo njoo. Nikamwambia basi ngoja nipige. Nikipiga kwa namba mke wangu simu inakatwa. Nikaona ngoja nichukue boda boda hapo kazini kwetu ni karibu. Ikabidi nichukue boda boda, nimekuja hapa. Nimekuta watu wamejazana hapa, nikajua baba, maana mama mkwe alikuwa anaumwa. Nikajua baba msiba wa mama mkwe. Kufika leo naambia mke wako kajinyonga. Sasa sikujua amewaza nini na sijajua taratibu labda ni nini kimemtokea moyoni na amechukua maamuzi hayo magumu kwa ajili ya nini. Kungekuwa labda kuna maamuzi mengine angeniambia mimi ni mume wake. Hata angeacha hata barua tu nikajua. Ameniacha kwenye wakati mgumu sana. Mimi naumia. Hao watoto wadogo wadogo watawapeleka wapi? Na mtoto yule mdogo bado anahitaji maziwa ya kopo. Maziwa ya kopo ni bei ghali. Mke wangu angetulia tu angeniambia bwana kuna hichi na hichi, lakini sasa amechukua maamuzi hivi. Mimi nitaongea nini kingine?
Bibi wa marehemu ambaye ndiye alisikia mtoto mchanga wa marehemu akilia ndani hapa anasimulia.
Mtoto analia, mama yake yuko wapi? Nikaanza kuita Joy, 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 hamna. We Joy, Joy, we uko wapi wewe? Hamna, kimya kimya kimya. Mtoto yuko analia, kakisikia namuita mama yake, kananyamaza. Naendelea kuita, lakini wapi? Mwisho nikamwita huyo mama jirani, mama Amina njoo. Njoo mama akawa amekuja. Alivyokuja pale wakuta yeye kweli mtoto analia. Mwenyewe ita ita ita. Nikachukua pasia nikachomoa hivi kwenye dirisha, si dirisha nina nani mawavu. Nikachomoa nikavuta. Kumbe ndani mle tena mna kitambaa kingine cha pili. Nikavuta hivi hamna. Hamna jamani. Nikasema hata hebu ngoja. Mjomba wake mdogo akawa amefika. Kuna nini bibi? Nikasema mwe dada yake amefunga mlango na mtoto yumo ndani yumo. Na akaanza kusukuma sukuma sukuma. Nikasema hamna, humo mna kitu. Hakuna usalama humo ndani. Katoto kakazunguka wote na mjomba wake kwenye dirisha la jikoni. Alivyo nani zunguka huko, kumbe kwenyewe kuko wazi, hakuna kitambaa. Watoto kuchungulia hivyo akakuta mama kama amening'inia. Mtoto ndo akazunguka kurudi. Oh mama we, mama amejinyonga we mama mkubwa. Mama amejinyonga we mama mkubwa. Baba ndo vikawa ndo hivyo.
Mashuhuda mbalimbali waliofika eneo la tukio wamesikitishwa na maamuzi hayo, huku wakihurumia watoto wadogo watatu walioachwa na marehemu.
Hili asubuhi kwa masikitiko makubwa, kijana wetu, mpendwa wetu, binti yetu kafanya maamuzi ya kujinyonga kutumia kamba ya net kama net, kachana kipande na kutundika chumbani mwake. Kwa tumekuwa tunaulizana nini sababu ya kufanya maamuzi magumu. Kwa kweli kila mtu hapa anashangaa, sababu jana alikuwa ni mzima, lakini leo hii asubuhi kaamka akiwa maiti. Sasa hatujajua kwanza hata muda aliojinyonga ni muda gani, lakini asubuhi baada ya kufungua mlango tumekuta mtu kisha fanya maamuzi magumu.
Binti yangu nilikuwa nipo nyumbani asubuhi, akaja akaniambia, mjumbe, huku kwa kina Joy kuna mtu kajinyonga. Nikawa nimekuja naye mpaka eneo la tukio, nikakuta kweli Joy amejinyonga ndani mwao. Kama vile mtu una hasira au una changamoto, unatakiwa unaambia watu, wanakupa mchango wa mawazo kuliko ni kuchukua maamuzi magumu kama haya. Hapo ameacha watoto watatu bado wadogo na mwingine bado mdogo ananyonya.
Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Misunkumilo, halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.